Familia zilizoathirika na mkasa huo zinasema zinapitia wakati mgumu kukubali yaliyojiri na hata wengine kujaribu kurejesha maisha ya wana wao walioathirika kuwa ya kawaida. Mwanahabari wetu Makori Ongechi amezungumza na baadhi ya wazazi hao na kutuandalia taarifa hii.
Kwenye kimya kikuu kilichosheheni ndani ya shule ya Precious Talent Jumanne asubuhi, baadhi ya wanafunzi wa shule hii na ambao wanaishi karibu walifika kushuhudia madhara ya mkasa ambao kwao umesalia kuwa jinamizi. Walifukua fukua kwenye mabaki ya vitabu, huku wengine kwa wakati fulani wakikabiliana na vitabu vya marafiki zao ambao waliangamia hapa. Majonzi bado yanavutia machozi miongoni mwa wazazi na walimu, huku wengine wakirudi shuleni na nyuso zao zikidhihirisha kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi.
Nikikuja hapa naona niko natulia, hata ingawa sijakuja na mama mtoto. Yeye hana nguvu kama mimi, unajua mimi ni mwanaume. At least naweza kuja niangalie. Maybe itakuwa mara hata naweza rudi tena, haijakuwa ya mwisho.
Lakini pia kuna wazazi wanahisi mkasa huo ungezuiliwa, kwani walikuwa wamelalamikia hali hiyo hata kabla ya janga hilo. Mita chache kutoka shule hii ni nyumbani kwa Fred Kimbali, mmoja wa wazazi ambaye mwanawe alikuwa ndani ya darasa lililoanguka. Kijana huyu wa darasa la kwanza akisitiri majeraha makubwa ambayo ni dhahiri mwilini mwake. Zaidi wanasema licha ya mwanawe kuruhusiwa kuondoka Kenyatta, hali ni mbaya.
Hakuwa anaongea, alikuwa anatetemeka. Kijaribu kumwongelesha, anaongea akistammer stammer, akikuwa na kigugumizi.
Mamake anakiri kwamba hali ya mwanawe kwa sasa ni tofauti na pengine anahitaji zaidi kurejelea hali yake ya kila siku.
Akikaa tu mahali ananyamaza, 'cause hana ile furaha ile, hata ukipata saa zingine anaanza kukuongelea na kukumbusha watoto wa shule. Namwambia usijali, utapona, ili asikumbuke yale yalitokea huko.
Awali, baadhi ya wazazi walikiri kwamba wanao wanapitia wakati mgumu na hadi sasa hamna aliyewapa ushauri wowote. Kwa sasa shule hii ni sawa na mahame, vigae na mabaki ya vitabu vilivyoenea vikionyesha athari ya tukio hilo lililosababisha vifo vya watoto wanane. Uchunguzi wa tukio hili unapoendelea, matumaini hapa ni kwamba serikali itawezesha au kusaidia katika kuzuia matukio kama haya katika siku zijazo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.